Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana na mimi kwamba ajali za barabarani zimekuwa ni chanzo cha maumivu na majonzi kwa familia nyingi. Ajali za barabarani zimechangia sana wafanyabiashara na watumiaji wengine wa barabara kupoteza mali, kuharibu vyombo vya moto, kupoteza wapendwa wetu na wakati mwingine kuwasababishia ulemavu wa maisha ndugu zetu. Ajali za barabarani zimekuwa chanzo cha kupoteza kwa nguvu kazi nyingi, ikiwemo wafanyakazi katika sekta za umma na sekta binafsi, wakati mwingine hata vijana wetu wanafunzi, wanataaluma na makundi mbalimbali ambayo pia yameweza kupata madhara hayo. Ndugu wananchi, nataka niwape takwimu kidogo tu namna ambavyo eneo hili limetuathiri sana. Takwimu za ajali barabarani ambazo zimetolewa na jeshi la polisi zinaonyesha kuwa kwa miaka takriban mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 Disemba, ajali zimeongezeka kwenye maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Vifo vya abiria, eneo hili ndilo ambalo kwa kweli sasa imekuwa ni kilio kikubwa, na lazima tuunganishe nguvu zetu tupunguze ajali za abiria kupitia vyombo vya abiria. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, abiria 1582 wamepoteza maisha. Idadi hii ni kubwa sana. Lakini pia abiria 4372 walipata majeraha mbalimbali kwenye miili yao ikiwemo na ulemavu. Idadi hii pia ni kubwa sana. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba idadi hii ya vifo na majeruhi inapungua kwa kufuata sheria na kanuni za matumizi ya barabara. Mbili, watembea miguu. Katika kipindi hicho hicho cha miaka mitatu, watembea miguu 959 walipitiwa na vyombo vya usafiri vilivyokuwa vinatembea barabarani na kupoteza maisha, na wengine 650 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani huku wakitembea kwa miguu. Idadi hii nayo haipendezi kuitamka kwa sababu ni kubwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunapotumia vyombo vya moto barabarani lazima tuzingatie watembea miguu, na wale watembea miguu kando kando ya barabara na wao pia lazima wazingatie matumizi ya maeneo yao na kuhakikisha kwa usalama unashamiri. Tatu, wapanda pikipiki. Kundi hili si tu bodaboda, hata wale wanaendesha pikipiki zao kwa matumizi ya kawaida. Wapanda pikipiki 797 walifariki na 725 walijeruhiwa. Idadi inayo ni kubwa sana. Kundi jingine, wapanda baiskeli. Katika kipindi hicho hicho wapanda baiskeli 196 wamepoteza maisha na wengine 82 walijeruhiwa. Zakana alianguka na baskeli kachubuka chubuka tu mwili, mikono, basi na maeneo mengine. Idadi hii nayo ni kubwa kwa waendesha baskeli. Madereva wenyewe wanaoendesha vyombo vya moto. Katika kundi hili, katika kipindi hicho cha miaka mitatu, madereva wetu 509 wamepoteza maisha na madereva wetu 584 hawa wamepata majeruhi mbalimbali kwenye miili yao wakiwa wanaendesha magari yao. Kundi hili la mwisho ni wajasiriamali watembeza mikokoteni. Hawa watembeza mikokoteni nao ni miongoni mwa makundi yaliyopata athari hasa za ajali, ambako wavuta mikokoteni 17 wamepoteza maisha Inawezekana alibeba mzigo ukamshinda ukamburuza huko. Lakini pia 14 walipata madhara. Hapa nimejaribu kuonyesha idadi hii kwa makundi ili na nyie mpate picha ya namna ajali zinavyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali. Na kama ambavyo mmesikia, hakika tunahitaji jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ajali hizi za barabarani. Na katika kipindi cha miaka mitatu pekee, jumla ya ajali zote ni 5132 ambazo zilimudu kufikishwa kwenye vyombo vya usalama na kutolewa taarifa. Na ajali hizo zimegharimu maisha ya watu jumla ya 4060 na kusababisha majeruhi na walemavu 6827. Nirudie tena kusema kuwa idadi hii ya vifo kutokana na ajali za barabarani ni kubwa mno, na idadi hii ya majeruhi kutokana na matumizi mabaya ya barabara zetu, njia zetu ni kubwa mno. Na wasii wa Tanzania tutafakari, lakini tutafakari kwa kujua sheria na kanuni zilizopo za matumizi ya barabara. Kwa kufanya hilo tutafanikiwa, na utafanya hilo kwenye wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo mwaka huu inaadhimishwa hapa jijini Mwanza, mkoani Mwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.